Sema wasiwasi wangu najiuliza itachukua muda gani ili niweze kudabangula. Si unajua tena mimi na mambo yale.
Itachukua mwezi mmoja tu. Unajua wewe umeshakuwa ni mtu mzima kidogo, kwa hiyo itachelewa kidogo, ni mwezi tu.
Nitafurahi maana kuna wadada huko wananichekaga. Nikipita Govinda nakuwa kama yule muigiza movie.
Okay, tuchome sindano.
Dokta, hiyo hayumi.
Usijali, utakaa sawa kabisa. Kijana. Umebarikiwa, uko vizuri sana.
Yaani na hapa nikipona naanza na wewe.
Au tufanye sasa hivi tu.
Kweli? Basi ngoja ninyanyuke tufanye.
Mnasa nishakata upande mmoja.
Hapo ndo ulipoharibu. Sasa unajua kabisa umenikata upande mmoja afu unaanza kunitega tega, sasa ndo nini? We tafuta super glue bandika hapo tupige mechi.
Mimi mwenyewe nahisia na wewe sana ghafla sana, lakini sasa ukipona, unaonaje? Acha tumalizie kidogo tu. Sasa naona sweti, pole. Sasa utakuja kuchukua dawa pale.
Haya, sawa.
Aya, ngoja.
Mjomba, katika hatua nasema, yani mjomba wewe umepiga hatua, na hii sio hatua tu, huu msamba. Sijui unanielewa mjomba? Mjomba, kwa mwanaume katika vitu muhimu, cha kwanza mwanaume kupata tohara. Mjomba, umetahiriwa. Hayawi hayawi hatimaye amekuwa. Mjomba, kwa juhudi zangu nimefanya kila jitihada mjomba utahiriwe. Mimi mwenyewe nachoka, ili jina unaoitwa Govinda mara nani nani, bora sasa hivi unaitwa Sampaida sasa au Spiderman. Lakini mjomba, nimekuita hapa, lengo langu ni moja tu, kukwambia achana na wanawake. Yaani wanawake usidili nao kabisa. Mjomba, tena kama una picha za utupu wa wanawake kwenye simu yako, futa. Kwa sababu vitakupa ushawishi. Ukiangalia zile video ama picha zitakupa ushawishi, utajikuta umekimbilia bafuni ukapiga magoli ya Jordani, mwisho wa siku ujiumize, urudi tena kwenye matibabu hospitali. Hizo hela sina. Sijui unanielewa? Kwa hiyo achana na wanawake.
Mjomba, ngoja mimi nikuulize kwanza kitu. Kwa mfano nimelala humu ndani, labda nimelala nikawa naota kaja mwanamke ananitakataka, nikatae au?
Mjomba, kataa kabisa. Kataa kabisa mjomba, ni kataa. Kwa sababu gani nakwambia mjomba? Mjomba, kwanza jambo la kwanza mshukuru Mungu wewe umepata tohara ukiwa umri wako haujakomaa sana kama sisi enzi zile. Sisi enzi zetu tunapata tohara, sio kama nyinyi leo. Mjomba, umepigwa sindano ya ganzi wewe. Umeonekana mkasi bado unafanya hivi, sijui kuna kisu, kuna kiwembe. Sisi vitu hivyo hakuna. Hakuna mkasi, kisu, kiwembe wala prize mjomba. Sisi tuko tunapangwa mstari. Mstari umenyoka kama Escape from Sobibor enzi za Adolf Hitler. Alafu kinaibisha kile msichana kizuri sasa. Papa tu, papa tu, papa tu, papa tu, papa tu mpaka pale anaichezea. Dan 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 dan. Akichezea ikisimama tu ikanyoka hivi. Sniper anapima kwenye kichwa pale, anapima kwenye kichwa pale. Anapiga mpango ngoma inajimenya. Anaondoka pembeni. Wow.
Hiyo ilikuwa Hiyo tohara basi ilikuwa hatari.
Sisi tunafanya tohara hii.
Hiyo mimi ningekuwepo ningeachaga tu nikabaki hivi nikazikwa nayo.
Nyinyi mmepata tohara rahisi sana mjomba, jitunze. Jitunze mjomba. Wewe mjomba hutaki kuhangaika na wanawake. Yaani wewe hapa sasa hivi umeshavaa shuka kama hivyo kwa ajili ya kujilinda usijiumize wala usijitoneshe. Kwa kazi yako mjomba wewe ni ndani nje. Ukitoka nje hapa unapunga upepo, unakiachia, unakishikilia kinani kishuka chako kwa hivi. Upepo unapita unapita hapa ndani. Sawa? Ukitoka hapo jua likizama unaingia ndani unawasha feni. Unajipepea tena unajimanua miguu hii juu hivi kama kuku yupo kwenye nani, kwenye kabati la chips lile. Pia unapata upepo. Sijui unanielewa? Ehe, mjomba, hiyo ndio kazi yako kwa sasa hivi mpaka upone ndio utaanza kudili tena na wanawake.
Sasa mbona mjomba hivi kama unamchamba mtu?
Mimi nakuelewesha unielewe. Lakini lengo langu kubwa ni hili.
Moja, mjomba, achana na wanawake.
Latifa, nimekuita hapa usijifanye ujui ulichonishawishi nikifanye. Na yote umeyasababisha wewe. Kila nikikutongoza unanisumbua. Mi siwezi kutembea na mwanaume Govinda. Labda ungekuwa John Cena, Bruce Lee au mitu ni Chakalaboti. Nimejikaza, nimejikongoja na nimeshangaa wote mademu wote wa hapa kijijini nimedabangula, ila kwako tu nimedunda. Ili nitimize ndoto nikaamua kwenda kufanyiwa tohara, na sijafanyiwa hapa hapa Bongo, nimefanyiwa nchi za nje, Dar es Salaam.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Mimi nitafuata unavyotaka wewe.
Oa, sikiliza. Mimi sijakuita kwa hiyo wala nini. Nimekuita hapa ili nikupe likizo. Sijui umeelewa, nakupa likizo. Chonde chonde, usisubutu kudabangulwa. Unajua sisi watu tunaotoka tohara tunakuaga tunajua huyu kadabangulwa au alikuwa ametulia. Sijui umeelewa? Usisubutu kwenda popote kunichiti wala kurukaruka wala kupenya penya. Nisikilizie nipone. Baada ya miezi hizi mitatu nikipona nakuwa sawa, na nikiwa sawa mimi hapa naanza na wewe, tunaanza vichochoroni midabangulo. Sijui umeelewa? Kwenye mjumba midabangulo, gesti bubu midabangulo, kwenye majani popote nikikukuta, hata iwe kwenye zizi la ng'ombe midabangulo. Sasa nengeneka, tembea tembea na watu wengine, mimi nikukose, na wakati wewe ndio umenifanya niwe kilema mguu mmoja.
Nimekuelewa mpenzi wangu. Mimi sitokuchiti mpenzi wangu, nitakupenda siku zote. Bye.
Sasa ndo hadi unitoneshe. Karibu. Afu mazoea mchako kataza. Wewe unakujaje kabisa wakati unajua mjomba mimi kanikataza kuwa na mazoea na wanawake? Hujaona message? Alafu kitu ulichonikwaza wewe, umeingia kwenye grupu umeniunga, alafu umetuma video ambazo mimi mjomba kaniambia zile video nisiangalie nitaumia. Hiyo hiyo umetuma, nikaona kutokuiangalia na mimi nilivyo kijana ovyo, nikaamua kuingia chooni, nimeangalia nimeumwa. Umeona sasa hayo mateso unaonipa kipenzi? Sasa sikiliza, wewe rudi nyumbani, mimi nikipona nitanani nitakuja, make najua hapa ulivyo hivi mjomba akija hapa litakuwa timbwili, utanisababisha mimi kuchapwa.
Sikiza nikwambie mpenzi wangu, kweli mimi najua unaumwa, lakini naomba tukafanye kidogo tu.
Ah, yani bado naumwa, unataka nidabangule kabisa, nidabangule dabangu dabangu wakati naumwa. Oa, sikiliza, wewe unitakii mema, siku tatu nidabangule kweli. Hata kama ungekuwa wewe, vuta sasa picha, wewe ndo mimi, yani me in you, sijui umeelewa? Oa, sikiliza, wewe nenda tu nyumbani, mimi siwezi bana.
Basi sikiza nikwambie, yaani hapa cha kufanya tunaenda tunapiga story, tunacheza, alafu nakupepea pepea.
Hilo nalo neno. Kwa hiyo nataka twende ndani tukajipepee. Kwenye swala la kunipepea twende, make mjomba hajaniambia kuhusu kupepewa. Kama kunipepea si twende. Sasa mbona una sita sita? Twende ukanipepee. Wewe unakuja kwetu afu unaogopa. Wewe sikiliza. Tuingie zetu geto ukanipepee. Twende ndani ukanipepee. Mada umeanzisha wewe tena unaanza kufelifeli. Sasa unataka ulinge udeke nikudekeza wakati unajua mimi mgonjwa. Sikia basi bibi wangu, wewe twenzetu ndani bana. Haya twenzetu. Mimi mgonjwa hadi nakubembeleza. Twende. Haya njoo mke wangu, njoo twende. Baby, njoo, welcome, welcome to my bed. Njoo.
Mjomba. Kwa hiyo mjomba, umeanza kunigeuka. Mimi na wewe tunakaa tunajadili jambo, tunakubaliana vitu, unakuja unabadilika. Mjomba, umevaa tabia ya kinyonga, kubadilika badilika rangi, si ndio?
Amna mjomba bana, huyu kaniambiaje jana alikuwa shule, wameita jina langu. Umeona walivyoita jina langu, walikuwa wanauliza pale angenitikia mtoro au sipo.
Mjomba, wewe unasoma?
Ah, basi itakuwa kwenye vikundi.
Nisikilize mjomba, narudia tena. Nilikukataza stori na wanawake. Mjomba, mimi ni mtu mzima, ndio maana nikakwambia nimepigana vita ya pili mimi ya dunia nimepigana. Mjomba, mimi nimekukataza wanawake. Haya leo nini hicho?
Ah, sasa wewe mjomba, si umenikataza kunani kuwa na wanawake, ila ukuniambia kupepelewa. Huyu kaja anipepelea, ananipepelea tu kidogo, na sasa hivi nasikia joto. Kuna muda sielewi, mara hapataki baridi, mara hapataki joto, kwa hiyo anataka apige nusu kaputi.
Ah, Wewe mjomba unataka kupepelewa, si ndio unataka kupepelewa? Unataka kupepelewa? Kwa hiyo kupepelewa bado unarudi kule kule niko kwa mimi, usidili na wanawake. Mjomba sikiliza nikwambie kitu. Mjomba, mimi huwezi kunidanganya, nimepigana vita ya pili ya dunia. Sawa? Alafu mimi mjomba, mimi ni mama yako, hutaki kunidharau mimi kama mama yako. Mimi hapa sina ziwa tu, unaona? Ziwa tu hapa nimekosa ziwa. Ziwa.
Ah, kwani mimi nimekataa? Huku inajulikana kabisa we mama yangu.
Ah, kama unalijua hilo mjomba. Ndio maana nikakwambiaje, ukipata mwanamke ambao utamuona huyu mzuri kwa kipindi hichi ambacho wewe tayari umeshafanywa tohara unauma mjomba, kidonda kibichi hicho. Chukua huyo mwanamke mzuri kama huyo, nipe mimi mjomba wako, ndo kazi zangu hizi.
Ah, mjomba bana siwezi baby. Umesikia? We rudi tu mjomba, kashazingua, utakuja kunipepea. Nikipona pona vizuri nakuja kabisa kwenu. Sawa? I love you.
Mjomba, nisikilize. Ndio maana nikakwambia mjomba, mimi sipendi dharau. Nimekwambia kabisa, pisi kali kama hizi, wewe kazi yako ni kuassist, kutoa assist. Sijui unaelewa maana kuassist wewe? Una assist mjomba anafunga. Hivi ndio vitu vyangu mimi nataka unipe mimi. Kwanza nisongee mambo mengi. Acha nimezana haya ndani.
Ah, mjomba mimi siendi, mpenzi wangu mwache bana aondoke.
Mjomba, 1 2 3 unasema ndani.
Siendi.
Unacheza kuparazi.
Kwa sio pole.
Haya ndani. Nitakuvulia mimi wewe chizi. Haya, na wewe kulikoni? Unaacha watu kama sisi ambao tunajielewa, unakuja kudili na watoto wadogo ambaye huyu mjombangu amepata tohara juzi, kidonda bado kibichi, hawezi kufanya lolote. Eh? Unaacha watu kama sisi bwana. Watu tunajiweza, tunajielewa. Hebu niangalie nilivyo. Wewe usinione hivi, usijui midevu kama uchafu wa sumaku kwa nichukulia mimi. Mimi nikinyoa hapa handsome. Sijui unanielewa? Date na mimi mama. Usinichukulie poa poa, ukaona kitambi kimekaa hivi kama mfuko wa sadaka ukachukulia kama siwezi show. Mama, mimi napiga miuno kama paka la mjumbe, tena paka chongo litobola jicho moja. Na miuno mimi hatari kama feni mbovu. Sijui unanielewa? Unaninyali dunia haina huruma, kaone. Unanikataa mimi wewe? Fupi katunda ubuyu.
Ni babake na Khalist?
Hapana. Mimi ni mjomba wake.
Okay. Sasa mjomba, anaonekana kijana ana shida kubwa sana. Amepigwa sana na ule mpira, maana tu amepigwa na mpira, naona kapigwa sana sehemu za siri zimeumia vibaya sana. Ili kumsaidia kijana wetu ningemfanyia mpango aweze kwenda India.
India dokta?